Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case you don't know, ni kwamba msanii mkali kabisa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao wengi tunamfahamu kama Jeshi aka Mbunge, wengi wanamfahamu kama Harmonize kwa jina ambalo anatafutia ugali. This time around ametangaza kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu anaenda kuachia albamu yake ambayo itakuwa ni albamu yake ya kwanza toka anaanza muziki wake. Ikumbuke kabisa kwamba msanii Harmonize alishikwa mkono na Diamond Platnumz toka mwaka 2015 pale ambapo alianza kufanya kazi zake chini ya record label ya WCB Wasafi. Aliachia ngoma kali kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Ikumbukwe ngoma kama Ayora, ikumbukwe ngoma kama Bado, ngoma kama Kwangwaru, ngoma nyingi nyingi ambazo amezifanya akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Lakini this time around mtu mzima Harmonize tayari kashaji multiply by zero katika ile record label ya WCB Wasafi, na sasa hivi ameanzisha record label yake ambayo wengi tunaifahamu kama Konde Music Worldwide, ambayo inasimamia muziki wake na inasimamia muziki wa wasanii wengine ambao yeye hajataka ku unlock this time around. Lakini kikubwa ambacho Watanzania wengi walikuwa wakijiuliza ni watu gani ambao wataweza kuhappen katika ile inafahamika kama special appearance ya ile release ya album ya Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Watu wengi walikuwa wakitajwa kwamba watakuwepo, ndio that mwanzoni watu walianza kumtaja Burna Boy, lakini Burna Boy haijawa confirmed. Wakawataja watu tofauti tofauti kwamba wataweza kuhappen katika ile release au inafahamika kama launching ya album ya mtu mzima Harmonize ambayo itafanyika Mlimani City siku ya tarehe 13, I mean tarehe 14 Machi, ambao wamealikwa tayari watakuwa wanajua kiingilio ni shilingi ngapi, watakuwa wanajua mchango ni shilingi ngapi. Sasa this time around wote tunafahamu kabisa kwamba kuna yule ambaye anafahamika kama ex girlfriend wa Diamond Platnumz, wengi tunamfahamu kama Zari the Boss Lady all the way from South Africa this time around, japo anazaliwa Uganda lakini makazi yake yako South Africa. Amekuwa ni msanii, I mean amekuwa ana vitu vingi, of course amekuwa ni msanii wa kike. Kama hujawahi kuona wimbo wa Zari akiwa anaimba, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Zari, ukaandika ngoma zake nyingi zitajitokeza. Mfano kuna ngoma yake fulani inafahamika kama Chuma Chomdachi, ni ngoma ambayo ni kali kabisa. Kwa hiyo Zari amekuwa na vyeo vingi, amekuwa ni actress, amekuwa ni model, yani amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, amekuwa ni mfanyabiashara. Lakini vile vile ukiangalia watu ambao wanaonyesha support kwa Watanzania na watu ambao wako nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Zari the Boss Lady. Ni mdada mwenye roho nzuri, yani amekuwa akionyesha support kwa watu tofauti tofauti. Vile vile Zari amekuwa akionyesha support watu ambao wamekuwa wakiondoka katika record label ya WCB Wasafi. Last time tuliona Zari akiwa karibu na Qboy Msafi ambaye aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, na watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba amemfungulia Qboy ile barber shop ambayo inafahamika kama Mzalendo Barber Shop, japo Qboy alikuja akakanusha. Kwa hiyo Zari amekuwa akionyesha support kubwa kwa Watanzania. Tuliona last time akimsupport Lulu kipindi ameenda South Africa, alimfanyia shopping ya vitu ambavyo anavihitaji yeye katika malls kubwa, katika shopping mall kubwa huko South Africa. Amekuwa akiwasupport watu tofauti tofauti, tumekuwa tukiona akiwasupport akina Muna Love. Ikumbukwe Muna Love ni Mtanzania ambaye anawavalisha watoto wake The Boss Lady, yani mavazi yao ambao wanavaa Tiffah pamoja na Nila na watoto wengine wale wakubwa ambao aliwazaa na marehemu Ivan, wote wanavalishwa na Mtanzania ambaye wote tunamfahamu kama Muna Love. Kwa hiyo Zari amekuwa akitoa support tofauti tofauti kwenda kwa wasanii na watu ambao sio maarufu hapa Tanzania. Amekuwa akifanya charity tofauti tofauti. Sasa mmoja kati ya watu ambao wametajwa kwamba wataweza ku happen katika ile releasing ya album ya Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo itafanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 pamoja na Zari the Boss Lady. Na imetajwa vipi? Kupitia katika ukurasa wa mwanamke Lady na ambaye amekuwa akimsupport sana Harmonize, vile vile amekuwa akimsupport sana Zari. Aliweza kuposti picha ya Zari na kusema kwamba Zari tumdondoshe katika release ya mtu mzima Harmonize. Watanzania wengi waliweza kuweka comment tofauti tofauti, lakini comment ni nyingi zilikuwa zikimhitaji Zari aweze kudondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ikumbukwe Zari akidondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kumsupport Harmonize katika releasing ya album yake, ambayo inafahamika kama Afro East 2020 itakuwa ni mwendelezo wa matukio ya Zari kuweza kudondoka Tanzania na kuweza kufanya deals tofauti tofauti, most especially endorsement deals ambazo amekuwa akizifanya hapa Tanzania. Ikumbukwe baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Zari amekuwa akirudi Tanzania mara kwa mara kuweza kufanya issue tofauti tofauti ikiwemo kusaini endorsement deals. Mfano tulimuona last time akisaini na GSM Mall, lakini baada ya kusaini na GSM Mall tulimuona akisaini na sabuni ya Clisoft. Kwa hiyo Zari amekuwa akipata deals tofauti tofauti, tulimuona akisaini na Pedi, sikumbuki zile zilikuwa zinaitwa Pedi gani, lakini Zari amekuwa akipata deals hapa tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize mpaka this time around hajaanza kuwataja watu ambao wataweza ku happen katika ile release ya albamu yake. Lakini kikubwa ukipita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga, wengi wanapenda kumuita Jeshi pia. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utakuta kaposti issue tofauti tofauti, lakini moja kati ya issue ambazo mtu mzima Harmonize ameweza kuziposti ni ile show yake ambayo ameifanya Bujumbura nchini Burundi. Imekuwa ni bonge la show, Watanzania wengi wameweza kuitolea maoni na kusema kwamba amefanya show babu kubwa Harmonize kuweza kuwahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na nje pia, kutokana kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na ubunifu mwingi katika show ambazo amekuwa akizifanya. Vile vile ngoma zake Harmonize ambazo amekuwa akiziperform katika stage ni ngoma kali. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ni creative, lakini ukifuatilia vizuri picha yake ya mwisho ambayo ameweza kuiposti mtu mzima Harmonize, au kitu ambacho amekiposti kikiwa cha mwisho ni ile video ambayo inaonyesha kwamba atarelease album yake, lakini kingine kaposti tena post ambayo inaonyesha kwamba unaweza ukaanza ku pre-order album ya mtu mzima Harmonize, na akasema kwamba inapatikana katika mitandao kama iTunes, inapatikana kama Spotify, sehemu kama Spotify, inapatikana Tidal, inapatikana Boomplay na Deezer. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Watanzania wengi waliweza kwenda mbali na kuweza kuweka comment tofauti tofauti, na tayari hii album tayari imeshaanza kufanyaje, imeshaanza kutoka kutokana kwamba kashaweka ngoma mbili ambayo ni Bedroom pamoja na Your Body, kashaziweka katika mtandao wa kwanza ambao ni mtandao gani? Nahisi ni Spotify. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo aliandika hivi: "Wow, God is good, now you can go pre-order dash link per bio." Akasema tukutane Mlimani City hiyo Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020, afa akaweka emoji za tembo. Baada ya kuwa ameandika hivyo, Watanzania wengi walidondoka katika comment section. Hiyo ilikuwa ni tangazo la kuwajulisha Watanzania kwamba waanze ku pre-order katika hiyo mitandao ambayo ameitaja hapo ambayo ni Deezer, Tidal, Spotify, Boomplay na mitandao mingine. Umbea Mtamu Oji kasema jamani tualikane basi, akamtag Harmonize, Zaina Buhari kaweka emoji za fire, Africa Fashion kaweka fire, kaweka emoji za love, Official KB24 kaweka emoji za fire, Pretty Lisa TZ kasema baby, afu kaweka emoji za love, Iaina kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema bravo, huyu kasema woyo, huyu kasema sikupingi jeshi, wewe ni fire, anafahamika kama Van Tiger. Dio Bliss kaweka emoji za fire pia. Alafu Konde Boy Gang Jesh kaweka emoji za fire, Konta Boy kaweka emoji za fire. Alafu comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, kile ambacho amekiposti kwamba watu waanze kupreorder ile album yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Huyu mwingine akasema sitaweza kusoma, kumbe hili ni tangazo. Huyu mwingine akasema I can't wait. Huyu akasema Konde Gang for everybody. Huyu Omalina Ne akasema Konde Boy, Konde Boy Gang Jeshi kaweka emoji za love pia. Huyu kaweka emoji za kupiga makofi na huyu Kala kaweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika kile kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize, mtu mzima Jeshi all the way from Bongo Tanzania, na anawakilisha ile record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. E bana, leta zole ni sito ni kitu gani ambacho kita happen, lakini endapo Zari atadondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania atakuwa ametisha kinoma noma, kutokana kwamba watu kwenye comment section wanaonesha uhitaji wa kumhitaji Zari aweze kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na ikiwezekana awepo katika special appearance ya releasing ya album ya mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide.
Kikubwa ni pale ambapo Watanzania wote natakiwa tusimame kidete kuweza kumsupport msanii wetu Harmonize, kwa sababu wasanii wote ni wa kwetu. Tusiwe na timu, endapo msanii mmoja akifanya kitu kizuri tuweze kujitoa kuweza kuwasupport wasanii wetu, kwa sababu mwisho wa siku wanakuja kurudisha kombe nyumbani. Mwisho wa siku akichukua tuzo, tuzo inarudi nyumbani. Mwisho wa siku wakipata shows and all that, wanakuja kutoa ajira hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba madancers, ma songwriters, ma producers wamekuwa wakipata ugali kutokana na wasanii ambao sisi tunawapa support kila siku. Sasa ambacho nategemea utasahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma katika channel yetu ya Elly Media. Boom shaka.